Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Picha za satellite za kinzana na kukanusha kwa majeshi ya Urusi kudaiwa kutesa na kuua raia katika mji huu wa Bucha. Serikali ya Kenya yatoa mamilioni ya dola kusaidia sekta ya mafuta na kupunguza gharama kubwa ya nishati hiyo kwa watumiaji.
Yenye tunalalamikia sana ni mafuta ambayo inatuuziwa hapa 190 na hapa boda ni kama 60 shillings.
Hali kadhalika tutakutana na wanawake hawa nchini Kenya wanaolazimishwa kufanya ngono ili kupata maji. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea takriban dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amehutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza tangu taifa lake livamiwa na majeshi ya Urusi mwishoni mwa Februari mwaka huu. Bwana Zelensky ametaka hatua kali zichukuliwe dhidi ya waliohusika na kitendo cha kinyama, vitendo vya kinyama vinavyodaiwa kufanywa na majeshi ya Urusi wakati walipodhibiti mji wa Bucha. Rais huyu ameishutumu Urusi kwa kufanya uhalifu wa kivita na kutaka nchi hiyo ifukuzwe kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Bwana Zelensky ameelezea mkutano huu ziara yake ya mjini Bucha hivi karibuni, ambapo alishuhudia watu waliouawa wakiwa majumbani mwao na wengine waliokanyagwa na vifaru vya kijeshi wakiwa wamekaa ndani ya magari yao.
Що російські військові зробили поки утримували наше місто в окупації, але світу ще тільки належить побачити, що вони зробили в інших окупованих містах, в інших окупованих районах нашої країни.
Sasa dunia imeshuhudia kile majeshi ya Urusi ilichofanya katika mji wa Bucha wakati ulipokuwa chini yake, lakini bado haijaona kile ambacho kimefanyika katika maeneo mengine yaliyotwaliwa na majeshi hayo na bado hawajaondoka. Yanaweza kuwa maeneo tofauti kijiografia, lakini ukatili na uovu ni ule ule na wahusika lazima wawajibishwe.
Географія може бути різною, але жорстокість однакова, злочини однакові, і відповідальність має бути неминучою.
Volodymyr Zelensky huyo. Na sasa dunia imeshuhudia kile majeshi ya Urusi ilichokifanya katika mji wa Bucha wakati ulipokuwa chini ya udhibiti wake, lakini bado haijaona kile ambacho kimefanyika katika maeneo mengine yaliyotwaliwa na majeshi hayo na bado hayajaondoka. Yanaweza kuwa maeneo tofauti ya kijiografia, lakini ukatili na uovu ni ule ule. Urusi imekana majeshi yake kuhusika na mauaji ya raia yaliyotokea katika mji wa Bucha, ikidai kwamba hizo ni taarifa za kupikwa.
Вы видели трупы, слышали рассказы.
Ninajua kwamba mliona maiti barabarani na kusikia shuhuda mbalimbali zilizotolewa, lakini mliona mlichoonyeshwa tu.
Вы увидели только то, что вам хотели показать. Вы не можете не видеть вопиющих нестыковок в той версии событий, которые продвигают украинские и западные СМИ.
Huwezi kudharau mkanganyiko wa wazi katika taarifa hizi zinazoshadadiwa na Ukraine na vyombo vya magharibi. Kwa mfano, ukweli kwamba maiti hizo zilionekana mara tu baada ya kuondoka kwa majeshi ya Urusi, jambo linalothibitishwa na video kadhaa.
И то, что трупов в городе не было сразу после ухода российских войск, о чем свидетельствует сразу несколько видеосъемок. И то, что есть записи.
Naam, Rais Zelensky wa Ukraine amezuru mji wa Bucha ambapo picha za kushtua za miili ya raia ikiwa imeenea barabarani zimeifanya jamii ya kimataifa kuilaani Urusi. Bwana Zelensky pia amevishutumu vikosi vya Urusi kwa kufanya mauaji ya kimbari, huku Rais wa Marekani Joe Biden akimtaja Rais Vladimir Putin kuwa ni mhalifu wa kivita na kusema kiongozi huyo wa Urusi afunguliwe mashtaka. Urusi imeendelea kukana kufanya madhila yoyote, lakini picha hizi za satellite mpya kabisa zilizopigwa na kampuni ya Maxar ya Marekani kutokea angani wiki chache zilizopita na kuthibitishwa na BBC zimeonyesha maiti zilizotelekezwa barabarani wakati majeshi ya Urusi yakiwa bado yanaoshikilia mji huo. Mwandishi wetu Yogita Limaye amesafiri na Rais Zelensky kwenda Bucha. Taarifa yake inasomwa hapa na Suluma Kasim, na kupata hadhari tu huwa huenda baadhi ya watazamaji wakaona picha hizi ni za kufadhaisha.
Hili ndio eneo ambalo wanajeshi wa Ukraini walifanikiwa kurejesha nyuma vikosi vya Urusi. Mtaa katika mji wa Bucha, nje kidogo ya jiji la Kiev, kuna vifaru vya kijeshi vilivyohudhuriwa na magari ya kivita. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky ametembelea mji huu na kujionea ukatili uliofanyika.
Маріуполь одна з найскладніших ситуацій. Ми вважаємо, що це військові злочини, і це буде визнано світом як геноцид.
Naamini kabisa kuwa huu ni uhalifu wa kivita.
Тому те, що ви сьогодні
Naamini haya ni mauaji ya kimbari kwa sababu watoto wameuawa, wanawake wamebakwa na raia wengine pia.
бачите, що відбулося, ми знаємо тисячі людей вбитих і закатованих.
Siku nzima BBC ilishuhudia dalili za makusudi za kutekeleza mauaji. Katika kijiji cha Muzin kuna kaburi lisilo la kina kirefu, watu wanne waliuawa wamezikwa, lakini maafisa wanasema huenda kukawa na makaburi zaidi. Olga Sokeno mwenye umri wa miaka 51, mume wake Igor na mtoto wao wa kiume Alexander aliyekuwa na umri wa miaka 25. Olga alikuwa mkuu wa kijiji. Waliishi katika nyumba hii. Maafisa wanaamini waliuawa na majeshi ya Urusi kwa kusaidia vikosi vya Ukraine. Katika sehemu ya chini kabisa ya jengo hili tumeona miili ya wanaume nne, ishara ya mikono yao kufungwa kwa nyuma. Baadhi yao walipigwa risasi kichwani, wengine kifuani. Yaani picha zao ni za ukatili sana.
Просто.
Vlad alikuwa akisaidia kukusanya maiti.
І, не знаю, можна це казати, може виріжете, блін.
Watu wamepigwa risasi za kichwa na vikosi vya Urusi, waliokuwa wakiendesha baiskeli, wanaopeleka viazi.
Ну, Росія хай здохне. Зрозумів? Вони нам не
Naweza kusema mambo mengi sana, lakini sitaki, nataka nisahau yote.
Все. Тільки топтати. Все, спасибо.
Watu hawa bado hawajatambuliwa. Meya anasema zaidi ya watu 300 wameuawa. Mwandishi wa BBC Yogita Limaye anasema bado miili inazidi kupatikana hapa Bucha.
Still discovering bodies here in Bucha, the horror of what unfolded coming to light now.
Yale yote yaliyotokea sasa ndiyo yanadhihirika.
But there are still areas of this country under Russian control, and no one quite knows what's going on there.
Lakini bado kuna maeneo mengine ya nchi hii ambayo bado yanadhibitiwa na Urusi na hakuna anayejua yanayotendeka huko. BBC ilimuuliza Rais Zelensky, je, bado kuna uwezekano wa mazungumzo ya amani na Urusi?
Я вважаю, що у будь-якому випадку на території України точно буде мир.
Ukraine inahitaji amani. Hatuwezi kuishi katika vita. Kila siku jeshi letu linapigana, lakini hatutaki mamilioni ya watu kupoteza maisha yao.
Україна не може жити в війні. Ми в Європі сторіччі.
Hivyo mazungumzo ni muhimu.
І ми прагнемо миру, і ми достойні
Suluma Kasim, BBC.
цього. І цей народ це.
Nam, tukisalia kwenye mzozo huo, wakati huo Urusi inasema imewasajili makuruta wapatao 16,000 kutoka Mashariki ya Kati kupigana sambamba na vikosi vyake nchini Ukraine. Mitandao ya kijamii nchini Syria imeenea maombi ya watu kutaka kujiunga na vikosi vya Urusi kwa malipo ya dola 7,000. Mwanajeshi wa zamani wa utawala wa Syria ambaye ameahidiwa maelfu ya dola kupigana katika vita hivyo ameiambia BBC idhaa ya Kiarabu kuwa kuharibika kwa uchumi wa nchi yake kunamaanisha kuwa mamia ya Wasiria wanajitokeza wenyewe. Zawadi Machibya ana taarifa hiyo.
Ni zaidi ya mwezi sasa tangu Urusi iivamie Ukraine. Vikosi vya Urusi vinazidi kusonga mbele, lakini Ukraine inavikabili na hivyo kupunguza kasi yake. Na inaonekana vita hivi vinaweza kuwa vya muda mrefu. Na kwa hilo, Moscow inahitaji walio tayari kujitosa kuingia katika hatari ya vita. Tumezungumza na mwanajeshi wa zamani anayetaka kupigana kwa niaba ya vikosi vya Urusi nchini Ukraine katika vita asiyoiamini.
Urusi inafanya mauaji Ukraine, lakini ndani ya Syria inachukua watu wasiokuwa na namna ya kuishi na kuwapa pesa kwenda kupigana sambamba na vikosi vyake.
Russia is carrying out
Ameiambia BBC kuwa makuruta wanaoiunga mkono Urusi wanaandikisha wanajeshi na raia. Wakifanikiwa, wanakwenda kwanza katika kambi ya Urusi ya jeshi la anga iliyoko mji wa Latakia nchini Syria. Kutoka hapo wanakwenda Urusi. Moscow ilishatangaza kwamba wapiganaji 16,000 kutoka Mashariki ya Kati walijitolea kujiunga na vikosi vyake.
Kuna mikataba ya aina mbili inayotolewa. Mmoja ni kupigana mstari wa mbele kwa dola za Kimarekani 7,000 na mwingine wa kutoa ulinzi mstari wa nyuma kwa dola 3,500 za Kimarekani. Wanasema kwamba dola 50,000 inapelekewa familia yangu ikiwa nitakufa vitani.
Kwenye mitandao ya kijamii tumeangalia kurasa mbalimbali zinazohamasisha kile kinachoelezwa kama ushirikiano na marafiki wa Urusi. Mmoja unasema, jamani, tarehe ya kuondoka kwenda Ukraine imethibitishwa. Wengi hapa wanaonyesha nia zao za kutaka kwenda Ukraine kwa sababu ya hali mbaya ya kiuchumi katika Syria iliyosambaratishwa na vita, hata kama inamaanisha kwenda kupigana na wasirudi tena wakiwa hai nyumbani.
So it could be pretty much they're getting thousands of personnel put them in the front line so they die instead of Russian forces, or they help in logistics.
Huenda ikawa wanapata maelfu ya watu wa kuwaweka mstari wa mbele wauawe badala ya vikosi vya Urusi au kusaidia vifaa.
But also there's a lot contextual elements that make this journey.
Kuna vitu vingi vinavyofanya safari hii kuwa ngumu. Wanajeshi wa Syria hawazungumzi lugha nyingine, hawajapewa mafunzo kuishi na kupigana katika hali ya hewa ya baridi kupita kiasi kati ya Urusi na Ukraine kwa sasa.
Syrian soldiers do not speak languages, and they're not trained to live and fight in very cold weather between Russia and Ukraine now in the front.
Hakujawa na ripoti za kuthibitisha ikiwa wapiganaji wa Syria tayari wamefika Ukraine.
Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti kuwa wanajeshi wake zaidi ya 1,000 wamekufa tangu vita vianze, lakini taarifa za kijasusi za Marekani zinasema idadi sahihi ya vifo inaweza kuwa maelfu kadhaa.
Inaelekea 90% wanakwenda kufa. Sijui ikiwa nitarudi hai au hapana, lakini nakwenda kupata pesa za kuwalisha wanangu.
Zawadi Machibya, BBC.
Taarifa zaidi kuhusu maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbc.com/Swahili, moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi. Taarifa kuhusiana na mzozo huo wa Ukraine na Urusi. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Kiongozi wa zamani wa wapiganaji nchini Sudan amekuwa mtu wa kwanza kufikishwa katika mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai kwa tuhuma za ukatili uliofanywa katika eneo la Darfur karibu miaka 20 iliyopita. Ali Muhammad Ali Abdurrahman ameshtakiwa kwa makosa ya uhalifu wa kivita na ukatili dhidi ya binadamu ikiwemo mauaji, ubakaji na mateso. Bwana Abdurrahman amekanusha mashtaka yote. Korea Kaskazini imeonya kuwa itaishambulia Korea Kusini na silaha za nyuklia iwapo wenzao wa kusini watafanya mashambulizi. Hili ni onyo la pili katika siku za hivi karibuni kutoka kwa dada yake Kim Jong Un aitwaye Kim Yo Jong ambaye ana madaraka makubwa. Hii inajiri baada ya waziri wa ulinzi wa Korea Kusini kusema kuwa majeshi yana uwezo wa kushambulia sehemu yoyote ndani ya kaskazini. Muungano wa majeshi yanayoongozwa na Saudia na kundi la Houthi wameshutumiana kwa kutoheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Yemen. Makubaliano yalitakiwa kuanza kutekelezwa siku ya kwanza ya mfungo wa mwezi wa Ramadhan na yalitarajiwa kuwa sehemu ya mchakato wa amani. Baadhi ya makubaliano ni kusimamisha kabisa mashambulio ya anga, ardhini na kwa njia ya maji. Ilitarajiwa kuwa yangesaidiwa kwa kiasi kikubwa kufikisha msaada kwa raia wa nchi hiyo. Matangazo hayo kumbuka, unaweza kuyatazama pia kupitia YouTube na hali kadhalika Facebook mubashara kabisa, Facebook na YouTube ya BBC. Hii ni Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Uhaba wa mafuta katika nchi nzima unaendelea kutanda nchini Kenya, huku miji mikuu ikiripoti kuwa na foleni ndefu kwenye vituo vichache vya kujaza mafuta ambavyo vina bidhaa hiyo. Kuna sababu zinazokinzana kwa nini uhaba huo unashuhudiwa. Rais Uhuru Kenyatta anasema ni kutokana na mzozo wa kimataifa uliosababishwa na vita vya Ukraine na Urusi. Kampuni ya taifa ya kuhifadhi mafuta Kenya Pipeline inasema kuna shehena ya kutosha, na mdhibiti wa mafuta wa nchi hiyo anaonya kampuni yoyote inayoficha mafuta. Mwandishi wa BBC Richard Kagoe anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Hivi ndivyo hali ilivyo, sio tu hapa mjini Nairobi, lakini ni uhaba unaoshuhudiwa kote nchini. Katika baadhi ya maeneo nje ya Nairobi, hali ni mbaya zaidi. Kwa mfano, mjini Kisumu, magharibi mwa Kenya, kuna ripoti za misongamano mikubwa ambayo imewalazimu wenye vituo kutafuta usaidizi wa polisi ili kudhibiti hali.
Mimi ni mkaaji wa Kisumu, niko na siku 3 kama sijapata fueli, sijui fueli ilienda wapi. Na tunaona fueli inapita hapa ikienda Rwanda na Uganda na matrela. Na hapa hakuna.
Ukienda Uganda, Uganda fuel iko. Watu wa Busia walii fuel. Unavuka boda umepata fuel. Hapa Kenya yetu tunalia fuel, tuko na fuel Turkana, hiyo fuel inaenda wapi?
Waziri wa petroleum wa Kenya ana fail wa Kenya. Juzi nimesikia akitangaza ati petroli ni mingi Kenya mzima, lakini sisi tunasanga hizi petroli mingi Kenya mzima ziko wapi?
Mjini Moyale tumepata habari kwa wenye magari na pikipiki wanavuka mpaka na kuingia nchini Ethiopia ili waweze kupata bidhaa hiyo muhimu.
Yenye tunalalamikia sana ni mafuta ambayo inatuuziwa hapa 190 na hapa boda ni kama 60 shillings. Kwa hivyo kuvuka boda.
Hakuna mafuta, pikipiki imefunga kazi, magari zote zimewekwa parking, hakuna biashara inaendelea Moyale kwa sababu ya mafuta. Mafuta hapa Moyale inapiga almost 190. Si tunaenda kuchukua mafuta pande ya Ethiopia. Ethiopia huko mafuta ni 70 bob, 65 bob, kitu kama hiyo. Mara watu wa Ethiopia wanatukataza mafuta, so tunakaa almost, hata mimi niko almost 2 weeks tunakaa kwa sababu ya mafuta.
Nimetembea katika vituo kadhaa kama hiki hapa jijini Nairobi ambapo mafuta yanapatikana, ila kwa kipimo. Wenye magari wanaruhusiwa kununua mafuta yasiyozidi shilingi 1000 tu kwa kila gari, na kama unavyoona foleni ni ndefu na subra ya wenye magari inaendelea kufifia.
Mamlaka inayodhibiti nishati nchini imesema hali hii imesababishwa na serikali kutolipa ruzuku kwa kampuni zinazosambaza dizeli na petroli, na imeahidi kutatua hali hii.
The government has
Serikali imekuwa ikijaribu kuwakinga Wakenya kutokana na bei ya juu ya mafuta kupitia mpango wake wa kutoa ruzuku, ambapo sehemu ya gharama ya mafuta inalipwa moja kwa moja na serikali kwa kampuni za mafuta.
Kenyans from high fuel prices and they use a subsidy program in which part of the cost is paid by government to oil marketers.
Tatizo ni kuwa ruzuku hii inayotolewa na serikali haikuwa imelipwa kwa wakati mwafaka na hivyo kushurutisha kampuni za mafuta kuchelewa kuagiza mafuta.
The problem has been that that subsidy, that refund that's supposed to go to the oil marketers, has not been coming at the right duration.
Serikali ya Kenya imetenga dola milioni 295 kwa mpango ya kusawazisha bei ya mafuta nchini ili kuwapa afueni waendeshaji magari kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta ghafi. Aidha, fedha hizo zilitolewa kutoka kwa bajeti ya ziada iliyoidhinishwa na bunge kama mswada uliotiwa sahihi na Rais Uhuru Kenyatta Jumatatu wiki hii.
Naam, na sasa tujiunge na Bwana Raphael Mgaya ambaye ni mkurugenzi wa Umoja wa Wauzaji na Wasambazaji wa makampuni ya mafuta nchini Tanzania. Karibu sana Bwana Mgaya. Tumeona foleni nchini Kenya na hata Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kinshasa kulikuwa na foleni leo asubuhi. Tanzania hali ikoje? Mafuta kuna upungufu?
Asante sana ndugu Salim. Tanzania mafuta yapo vizuri tu, hakuna changamoto yoyote mpaka sasa.
Na nyinyi mmewezaje? Kwa sababu tumesikia hata watu wakizungumza katika taarifa hiyo ya Kagoe kwamba Uganda mafuta yapo lakini Kenya hakuna, na moja ya sababu kubwa inayotolewa ni vita vya Urusi na Ukraine.
Ndio. Kwa kweli ndugu Salim, ni kwamba kwa Tanzania tumeweza ni kwa sababu tu kuna mahusiano mazuri sana kati ya serikali na makampuni ya uagizaji mafuta. Kwa sababu kama utakumbuka kwamba mafuta hayajaanza leo kupanda bei. Mafuta kwa Tanzania na nadhani kwa dunia kwa ujumla yameanza kupanda bei kuanzia Julai mwaka 2020 baada ya madhara ya COVID kupungua. Kwa hivyo lakini baada ya vita ya Ukraine hiyo tarehe 24 mwezi wa pili ndio imeongeza makali zaidi, lakini mafuta yalikuwa yakipanda bei. Na kwa Tanzania kwa sababu kupitia chama chetu sisi ambacho kina wanachama wetu wanaagiza zaidi ya 95% ya mafuta na ndio wasambazaji nchini wakubwa zaidi ya 95% vile vile. Kwa hivyo tumekuwa na mazungumzo na serikali ya kuhakikisha kwamba makampuni yanaendelea kusambaza mafuta pamoja na kwamba yamekuwa yakijiendesha kwa hasara toka mwaka jana mwezi wa 9.
Nyinyi Tunafahamu kwamba Urusi ni mdau mkubwa sana katika mafuta duniani. Mafuta Tanzania nyinyi mnaagiza kutoka wapi?
Tanzania mafuta tunaagiza kutoka Ghuba ya Uarabuni, inaitwa Gulf of Arab Gulf, sorry.
Na katika mzozo huu ambao unatokea, kuna athari yoyote ambayo imewagusa nyinyi kwa njia moja au nyingine?
Katika mzozo unaotokea kuna athari kubwa sana ni kwa kupanda bei. Kuanzia ile tarehe 24 baada ya Russia kuivamia Ukraine, bei za mafuta kwa maana ya gharama za kuingiza mafuta nchini zimepanda kwa zaidi ya 40%. Lakini hiyo ni kwa upande wa bei. Lakini kwa upande wa upatikanaji ndio kwa kiasi fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu pamoja na kwamba tunachukua kutoka katika nchi za Ghuba ya Uarabuni, lakini kwa sababu mataifa ya Ulaya ambayo mengi yanategemea mafuta kutoka Russia yamekuwa yakipunguza kuingiza mafuta kutoka Russia. Kwa hiyo tunagombania mafuta ya kutoka hizi sehemu nyingine pamoja na Ghuba ya Uarabuni. Kwa hivyo tumeona kuna baadhi ya kesi chache ambapo kumekuwa na upungufu wa kiasi cha mafuta ambayo yalitakiwa aje nchini yamepungua kwa asilimia fulani, lakini tumeona kwamba kule kwenye viwanda vya kusafisha mafuta ambako tunakonunua kuna foleni kidogo, kutokana na kwamba kuna baadhi ya wanunuaji kutoka Ulaya wameanza kuja upande huu wa Ghuba ya Uarabuni.
Nashukuru sana Bwana Mgaya, shukran sana kwa kuzungumza nasi. Raphael Mgaya huyo mkurugenzi wa Umoja wa Wauzaji na Wasambazaji Mafuta nchini Tanzania. Shukran sana kuzungumza nasi kutoka Dar es Salaam. Kumbuka matangazo yetu ya radio unaweza kuyasikia kupitia radio wa shirika katika Amka na BBC 12 kamili asubuhi, 12:30 jioni katika Dira ya Dunia, matangazo ambayo unaweza kuyapata pia kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Kenya na nchi nyingine tatu za Afrika Mashariki zinakabiliwa na uhaba wa maji na ukame mkali. Shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF linasema takriban watu milioni 20 nchini Kenya, Ethiopia, Somalia na Eritrea Wanahitaji msaada wa chakula na maji. Wakazi wa mtaa wa Kibra mjini Nairobi nchini Kenya wanaona athari za upungufu wa maji. Wanalipia maji na huduma za maji taka, lakini athari zake ni kubwa kwa wanawake na wasichana kuliko hata malipo ya fedha. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Maji ni kitu muhimu na changamoto kubwa kwa Mary. Inabidi abebe madumu 8 kila siku katikati ya mitaa ya Kibra, mojawapo ya mitaa mikubwa ya mabanda mjini Nairobi. Inamgharimu takribani dola 18 za Kimarekani kwa mwezi, karibu robo ya mshahara wake kwenye maji pekee. Kibra ni nyumbani kwa maelfu ya watu wengine kama Mary. Wengi wanaishi chini ya kiwango cha umaskini na wanahangaika kulipia maji. Kwa wanawake, shida hii inaweza kuwa hatari. Mary alikuwa anachota maji usiku pale alipovamiwa. Kwa sababu za kiusalama, BBC imebadilisha jina la Mary.
Walikuwa wanaume wawili, walikuwa wamechana nguo zangu. Kwa hivyo hata kabla ya wanawake waliosikia nikipiga kelele kufika, tayari walikuwa wameshanibaka.
Unyanyapaaji na uoga huwafanya wanawake kutoshtaki polisi. Polisi nchini Kenya hawakuthibitisha wala kukataa kuwa wanawake walikuwa wanakabiliana na unyanyasaji wa kingono juu ya maji. Lakini msemaji wa polisi Bruno Shioso amesema kwa kuwa maji ni kitu muhimu katika jamii na mara nyingi wanawake ndio wenye jukumu la kuchota maji na vyanzo vingi vya maji vinamilikiwa na wanaume, basi kuna uwezekano kuwa wanawake wananyanyaswa kingono ili kupata maji.
Nilikuwa nalipia maji kwa simu hadi siku moja mwenye biashara hiyo aliponiuliza, utalipaje pesa zote hizo? Nikamwambia kwa sababu ya janga la korona sina chochote. Akanambia kama ndio hivyo basi utalipia kwa mwili wako.
Wanawake ndani ya Kibra wanaenda katika kituo cha Trust kwa ajili ya kupata msaada wa kisaikolojia. Ni kituo pekee ndani ya Kibra kinachotoa msaada kwa waathirika wa unyanyasaji wa ngono kwa sababu ya maji.
Kipindi hiki ni kwa ajili ya kusaidia kuondoa matatizo ya afya ya akili ambayo waathirika wamekuwa wakiyabeba kwa muda mrefu sana.
Baada ya yale yaliyomkuta, Mary alishindwa kwenda polisi. Ilimbidi aondoke nyumbani kwa muda wa miezi 6 kwa sababu ya lawama na aibu za kila mara kwa mara. Kwa sasa serikali inasema inafanya jitihada za kuimarisha miundombinu katika mitaa mbalimbali na kwa msaada wa kisaikolojia kwa mara kwa mara. Wanawake kama Mary wanaanza kupaza sauti ili kusaidia hali hii kwa wengine mtaa wa Kibra. Elizabeth Kazibure, BBC.
Naam, kabla ya kukamilisha matangazo hayo usiku huu kwa muktasari ni kuwa Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amelihutubia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa mara ya kwanza tangu taifa lake livamiwa na majeshi ya Urusi. Ametaka hatua kali zichukuliwe dhidi ya waliohusika na vitendo vya kinyama vinavyodaiwa kufanya na majeshi ya Urusi wakati walipodhibiti mji wa Bucha. Rais huyo ameishutumu Urusi kwa kufanya uhalifu wa kivita na kutaka nchi hiyo ifukuzwe kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Na serikali ya Kenya yatoa mamilioni ya dola kusaidia sekta ya mafuta na kupunguza gharama kubwa ya nishati hiyo kwa watumiaji. Uhaba wa mafuta katika nchi nzima umekuwa ukitanda huku miji mikuu ikiripotiwa kuwa na foleni ndefu kwenye vituo vichache ambavyo vina mafuta hayo. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.